Shajara ya biashara.
Hujambo, kushuka kwa bei ya unga wa mahindi bado hujatekelezwa na wauzaji mbalimbali. Na anajiri hata baada ya msemaji Ikulu Hussein Mohamed kusema kuwa bei ya unga imeshuka. Kupitia mtandao wa Twitter, Hussein alidai kuwa bei zimepungua hadi shilingi 159 na shilingi 160 kulingana na wasagaji. Hata hivyo, katika maduka makubwa mbalimbali na maduka ya rejareja taswira ni tofauti. Katika maduka makubwa mengi nchini, mfuko wa kilo 2 wa unga wa mahindi unauzwa kati ya shilingi 189 hadi shilingi 231. Na kwingineko ni kwamba Wakenya wanaoishi katika kaunti 19 nchini hivi karibuni wataweza kufurahia huduma za mtandao za bei ya chini kupitia uzinduzi wa uunganishi wa fiber optic. Haya yanajiri baada ya mamlaka ya mawasiliano nchini CA na mamlaka ya ICT kutia mkataba wa makubaliano ambao unalenga vitengo vya ugatuzi. Kaunti za Turkana, Pokot Magharibi, Baringo, Elgeyo Marakwet, Samburu, Marsabit, Mandera, Tana River na Lamu ni baadhi ya kaunti zitakazonufaika na mpango huo. Kaunti zingine ni pamoja na kaunti za Kilifi, Kwale, Kitui, Laikipia, Isiolo, Garissa, Wajir, Kitui, Makueni, Kajiado na Narok. Makubaliano hayo yanatekeleza mkataba wa makubaliano MOU uliotiwa saini na taasisi hizo mbili mwezi Disemba mwaka jana. Ni hayo tu kwa sasa. Jina langu ni Dolly Mwirigi Mbuvi.
Shajara ya biashara.